Serikali Kuu imejitolea kwa hali na mali kufanikisha ugatuzi nchini. Akihutubia kongamano la ugatuzi kaunti ya Uasin Gishu, Gachagua amesema serikali itahakikisha mizozo ibuka baina yake na magatuzi itaangamizwa na mgao wa pesa kwa kaunti kutolewa kwa wakati ili kudumisha huduma muhimu mashinani. Aidha, amezitaka serikali za kaunti kufanya kazi kwa ukaribu na serikali kuu kukuza nchi kiuchumi. Katika hotuba yake ya kufunga rasmi kongamano la ugatuzi kaunti ya Uasin Gishu, Naibu Rais Rigathi Gachagua amesisitiza serikali kuu inathamini mno ugatuzi na kusema Rais Ruto ameweka ugatuzi chini ya afisi ya naibu rais kuwezesha serikali za kaunti kupewa kipaumbele katika uongozi wa nchi.
On assuming office, I undertook to eliminate conflict between the two levels of government, and I convened a meeting of all county commissioners and directed them to accord due respect and work closely with elected governors and the county governments. The governors, distinguished guests, as a result of that directive, there is seamless cooperation and collaboration between the two levels of government because we serve the same people. There are no Kenyans who belong to the national government, and there are no Kenyans who belong to the county government. All Kenyans are Kenyans and they belong to the two levels of government.
Gachagua aidha anasema chini ya uongozi wa Rais Ruto, utendakazi wa magavana unaheshimiwa na yeyote anayehujumu ugatuzi anakabiliwa vilivyo.
I have repeatedly cautioned the county commissioners and the security commanders that they must respect elected leaders and they must find a way to work with elected leaders. And I have told them repeatedly, in the unlikely and unfortunate events that they are unable to work together, governors are not transferable because they belong to those counties. And if they cannot work together, one must give way.